Jambo ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika lesoni hii mpya kabisa ya robo ya pili mwaka 2024 yenye kichwa kinachosema Pambano Kuu. Pambano Kuu. Bwana David Mungala, rafiki yangu, pambano kuu, nini ambacho kinakugusa unaposikia pambano kuu?
Naam, ndio pambano kuu. Ninaposikia pambano kuu ninaguswa na kile ambacho kilitokea mbinguni, kinachoendelea sasa, lakini nikitumaini ya kwamba kitaisha.
Amen, amen. Mimi kinachonigusa zaidi ni kwamba Yesu ameshinda. Yaani ni vita ambayo inaendelea lakini Yesu alishashinda. Yaani vita inaendelea lakini mshindi tumeshamfahamu. Kuna swali ambalo limekuwa likiulizwa na watu wengi, na hili swali natamani na wewe, naamini hata wewe umewahi kuwa nalo katika maisha yako, kwamba ikiwa Mungu ni mwema sana, kwa nini ulimwengu ni mbaya sana? Ikiwa Mungu ni Mungu mwenye upendo, ni kwa nini ulimwengu uko hivi ulivyo? Ni kwa nini watu wanapigana? Ni kwa nini tunasikia vita vya Ukraine huko? Ni kwa nini tunasikia vita vya Hamasi na Israel? Ni kwa nini hali ya uchumi haieleweki? Namna ya maisha ya wanadamu inateteleka. Ni kwa nini? Kama Mungu ni mwenye upendo na yeye ndiye aliyetuumba, ni kwa nini hali hii ipo? Somo la kwanza la lesoni yetu hii mpya kabisa ya Pambano Kuu linasema vita inayosababisha vita zote. Ni ipi? Ni kwa nini ilikuwepo? Ni kwa nini ipo? Ni kwa nini itatakiwa iishe? Tunaenda kuangalia katika juma hili kinaganaga. Niko na Bwana David Mungala na tunapoanza hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa wasaa huu. Tunapoanza lesoni hii mpya, fungua akili zetu tuweze kuelewa kile ambacho unahitaji tujifunze katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Karibu katika fungu la kukariri Bwana David Mungala.
Ufunuo 12:7 na 8, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Asante sana Bwana David. Kuna mada kadhaa ambazo tutazunguka katika hizo katika juma hili, na tukianza na mada ya kwanza kabisa inayosema vita mbinguni. Bwana David Mungala, karibu katika hii mada.
Asante. Vita iliyosababisha vita yote inaanzia mbinguni. Na utaona katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 fungu la 7 na la 9, na utamuona hapa joka ambaye ndiye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote. Yeye ndiye chanzo cha vita mbinguni. Ilikuwaje? Inaeleza aya hizi zinaeleza pambano ambalo lilianzia kule mbinguni, sehemu ambayo ni njema kabisa, na uovu ulianzishwa na huyu ambaye ni Lucifer, ambaye alikuwa ni malaika kerubi afunikaye nyota ya alfajiri, ambaye utaona katika kitabu cha Ezekieli 28:12 kwenda 15 na Isaya 14:12 kwenda 14, ambapo Mungu alimuumba huyu malaika akiwa katika hali ya ukamilifu, kerubi afunikaye, ambaye alikuwa katika mkono wa kushoto wa Mungu. Alikuwa ni malaika mwenye nafasi ya juu kabisa kati ya malaika zote, malaika wote. Lakini kwa wakati fulani usiokuwa na kueleweka, wakati ambao haukufaa kuelezewa, malaika huyu alianguka. Na alianguka kwa sababu ya kutaka kuwa na uwezo kama Mungu. Hivyo alisema ya kwamba nitakiinua kiti changu juu nifanane naye Mungu Mwenyezi. Lakini ukweli ni kwamba usingeweza kushinda kwa sababu Mikaeli jemedari, malaika asimamaye upande wa watu wa Mungu, alikuwepo na alipambana naye.
Asante sana. Mada ya pili inasema Lusifa hudanganya, Kristo hushinda. Mada ya kwanza tumegundua vita mbinguni. Vita mbinguni hii ilikuweje? Kwamba aliyekuwa mwanzilishi wa hii vita, aliyeanzisha huu ugomvi ni Lusifa. Lakini tunaendelea tunaona Lusifa hudanganya, Kristo hushinda. Tuangalie hii mada pia. Karibu Bwana David.
Asante. Unaposoma kitabu cha Ufunuo 12 utaanza kuona kwanza hapa kuna mwanamke, na mwanamke huyu anakuwa katika hali ya utungu, anahitaji kuzaa. Lakini ukienda fungu la 4 unagundua kwamba malaika yule alikokota baadhi ya nyota ambao ni theluthi ya nyota za mbinguni, na hawa ndio malaika ambao aliweza kuungana nao. Hapa inakuwaje? Ibilisi ambaye wakati akiwa Lucifer alipoanzisha vita mbinguni, basi iliitishwa pande mbili, kwamba wale ambao wanasimama upande wa Kristo basi wasimame upande wa Kristo, na wale upande wa Lucifer nao wasimame upande wa Lucifer. Basi Lucifer aliwadanganya malaika wengi sana, na alifanikiwa kudanganya theluthi moja ya malaika waliokuwa mbinguni. Na kiukweli sio theluthi moja, maana kuna wale walioko katikati kwamba bana, sisi tunasimama hapa, atakayeshinda ndio tutafanya nini?
Tutamfuata.
Tutamfuata yeye. Haikuwa hivi. Kumbe mwisho wa siku basi wale ambao walisimama upande wa Lucifer walikuwa wachache, lakini waliosimama upande wa Mungu walikuwa wengi. Na lakini kulikuwa na wakatikati pia, ambavyo hata leo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 pia tuna Laodikia pale ambao ni vuguvugu. Kulikuwa na malaika pia vuguvugu. Mwisho wa siku Yesu aliposhinda, Kristo aliposhinda, basi wale waliodanganywa na Lucifer walitupwa chini, lakini pia na wale ambao hawakutambulika upande walitupwa chini. Ukija katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 15 kwenda la 17, Lucifer pia hapa anaonekana akiwa anadanganya, lakini mwisho wa saa Kristo ndiye anayeonekana kuwa ni mshindi. Mbinguni alishinda na hapa duniani pia alishinda na ataendelea kushinda.
Asante sana Bwana David Mungala. Naambiwa na katika maandiko kwamba kuna malaika walikuwa hawaelewi hata ni nini kinafanyika. Yaani walikuwa hawaelewi, lakini wakamfuata tu shetani. Yaani hawaelewi, na ndivyo ambavyo tupo wengi. Shetani anatuletea madanganyo, hatuelewi hata ni nini ambacho tunakifanya, ni nini ambacho tunakiamua. Tunaamua tu kukifuata. Hakika itatugharimu. Itatugharimu. Sayari dunia yahusishwa. Hii ni mada nyingine ambayo tunaiangalia. Karibu Bwana David Mungala.
Asante. Ukianzia Mwanzo sura ya 2, Mungu anatoa maagizo pale anapomuumba mwanadamu, anaambia matunda ya miti yote ya bustani waweza kula, walakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya hayo usifanye nini? Usiale, kwa sababu siku utakapokula utakufa hakika. Sasa hapo ndipo Ibilisi anapoanzia. Mungu akuumba maroboti kule wapi? Mbinguni. Malaika walioumbwa kule hawakuwa maroboti. Lakini pia alipoumba wanadamu hapa duniani hakuumba maroboti. Ndio maana aliweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya kupima utii wa watu hawa, kwamba walikuwa na uwezo wa kula au wa kutokufanya nini? Wa kutokula. Sasa unakuja Mwanzo sura ya 3 fungu la 1 kuelekea fungu la 3 hapa Lucifer aliyeanguka mbinguni na akatupwa chini, anakuja hapa sasa anaanza pia kuwaambia kwamba matunda hayo yanafaa kuliwa, na siku mtakapokula mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama nani? Kama Mungu. Kwa hivyo sayari dunia ikahusishwa kupitia kwa wazazi wetu wa kwanza kuanguka kwa kuto kutii agizo la Mungu na hivyo kukubali kula matunda ambayo walikatazwa kuyala.
Ya, asante sana Bwana Mungala. Na ndugu mpenzi mtazamaji, muda si punde hapa tutakuwa na Bwana Mangu Giki kwa ajili ya mada mbili ambazo zimebaki. Endelea kubaki pamoja nasi. Naam, Bwana Mangu, karibu sana.
Naam.
Na mada hizi mbili zilizobaki tutaenda kuangalia katika mada inayosema kuhani wetu mkuu, na hatimaye tutaangalia upendo wapata njia. Tutaanza na upendo wapata njia na hatimaye tutaangalia kuhani wetu mkuu. Hizi mada zote tutaziongelea kwa pamoja. Tukianza na upendo wapata njia, karibu Bwana Mangu.
Asante, nashukuru sana Bwana Tossy. Na katika somo letu la Pambano Kuu, nadhani baada ya kuangalia somo lililopita, baada ya dunia kuhusishwa, sasa dunia kuhusishwa katika nani yahusishwa. Sasa tunaenda kuangalia upendo wapata njia, na upendo ulipata njia Mungu alipoutangaza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, ambapo linasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Na Adam na Hawa hawakuelewa kwamba huu uzao wa mwanamke ni wa namna gani, lakini huo ulihusisha moja kwa moja ni kuja kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo upendo, ndio maana kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na nini?
Asipotee na uzima wa milele.
Na uzima wa milele. Na kuna mambo ambayo tunaweza tukajiuliza maswali.
Asante sana.
Umeshawahi kujiuliza ikiwa Mungu anakupenda? Yaani wakati mwingine umepitia dhiki unasema, je, na Mungu yupo kweli? Kuna maswali ya kujiuliza. Nasema kama unajiuliza hivyo, tazama pale msalabani. Angalia taji ya miiba aliyoipata pale msalabani.
Amen. Amen.
Angalia misumari ambayo aliipata kwa nini? Kwenye mikono yake.
Amen.
Hakika ni upendo wa pekee ambao aliuonyesha kwetu sisi.
Amen.
Kwa hiyo Mungu, upendo wa Mungu ulipata njia kwa namna hiyo kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu.
Asante sana. Upendo wa Mungu unadhihirisha kwetu kwa kifo cha Yesu pale Kalvari. Na hii ni dhabihu tosha ambayo ililipa gharama zote ambazo sisi tulitakiwa kuzipata, tulitakiwa kuzilipa, tulitakiwa kuzigharimikia. Yesu ana upendo wa kweli. Lakini hebu tuangalie mada nyingine inasema kuhani wetu mkuu. Karibu katika hii mada kwa ufupi kabisa.
Asante, nashukuru Bwana Tossy. Na katika hii mada hii ya kuhani wetu mkuu ambaye kwa kifupi ni Yesu Kristo. Na katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 15 ningependa tusome pale, na anasema kwamba kwa kuwa hamna kuhani mkuu aliyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Mstari wa 16, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo kuhani wetu ni Yesu Kristo ambaye ameketi katika kiti cha maombezi na anatupatanisha sisi na Baba.
Amen. Amen.
Na upatanisho wa pekee sana, ndio maana kwamba anatuambia kwamba ikiwa tunaye kuhani wa mkuu wa namna hiyo, tuendee kiti cha rehema kwa nini? Kwa ujasiri. Kwa hiyo tunapaswa tuwe na ujasiri licha ya pambano inayoendelea. Yesu ni mshindi. Kama mwanzo pale alipoanza kabisa kueleza kwamba hakika hili sio pambano kiufupi, kwa sababu kama sisi Yesu Kristo alishinda, inapaswa sisi tu kumwendea Yesu ambaye yeye alishinda tangu mwanzo, na haina haja ya kuendelea kuhangaika.
Amen. Kwa wale wanaoenda kutubu dhambi kwa viongozi wao wa dini, wanaenda kuomba msamaha kwa viongozi wao wa dini, wanakosea sana.
Wanakosea kwa sababu Biblia imeeleza kwamba kuhani ni Yesu Kristo.
Amen.
Na ingekuwa kile kipindi cha zamani ambapo walikuwa wanaenda kwa kuhani wanachinja wanyama, ingekuwa sawa. Lakini Yesu alipokufa pale msalabani sema imekwisha kwa. Hakuna haja. Ndio maana ile pazia ilipasuka na ule kondoo akafanyeje? Akakimbia.
Asante sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, kimsingi tumeangalia japo kwa mtupo wa macho katika somo letu la kwanza kabisa katika lesoni hii yetu mpya kabisa ya Pambano Kuu. Naamini mpaka mwisho wa lesoni yetu hii tutakuwa tumepata mambo mengi ambayo yatakuwa yametujenga na kutuandaa na ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Endelea kubaki pamoja nasi, na huu ndio mwisho wa lesoni yetu kwa leo, na tunapofunga basi tupate ombi. Karibu Bwana Mangu kwa ombi.
Asante Bwana Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Pambano linaendelea kati ya wema na uovu. Tuhitaji ukatushindie, tuhitaji ukatutie moyo. Mwanae alipokufa msalabani alisema imekwisha kuwa. Nasi pia tunahitaji tumaini kutoka kwa mwanae pekee ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ndiye kuhani wetu mkuu, akatutie nguvu, aendelee kutujaza kwa kadiri ya neema yako. Kwa sababu wewe ulishinda, nasi tuwezeshe kushinda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa utatupigania na utampigania mtazamaji katika vipindi hivi, na utaendelea kumtia nguvu, na masomo hayo umeandaa kwa ajili ya mbaraka wa pekee. Endelea kuwa nasi sasa hata milele. Ni katika Yesu Kristo, amina.
Amen. Mungu akubariki sana.